Abductor and Sons Limited, shukran. Thank you for confirming indeed abduction went on in your regime. And as a head of state you could not control it. Wewe tunangoja tu utupe uhakikisho kuwa we ni punguani. We are just waiting for you to confirm to us that you're a madman. We are going to give you time because we know you can deliver. Unaweza bwana. We believe in you. Tunangoja tu. Haya. Za asubuhi wenzangu. Mpo salama eti? Tuzidi.
Huu mtu hadi uongo inamkata, but since ameadmit tena that abductions did happen, how about he gives us a list of everybody who was abducted and the list of their family members that they were reunited with, a letter that shows that these people were given the mandate to abduct them and actually who abducted them and the charges.
Leo President Ruto alikuwa anakutana na president wa huko Finland, huko State House Nairobi, na ameulizwa maswali, lakini kabla nikuambie mambo ya hizi maswali ameulizwa, nataka nikukumbushe kuwa hawa hii Finland ndio wakale walidanganywa, wakadanganywa, wakaambiwa endeni muuze mashamba, endeni muuze ng'ombe, endeni mchukue loan, mkuje tuwapelekee watoto wenu Finland. Na baadhi ya wale waliodanganya hawa wanafunzi hivyo ni wakubwa sana kwa hii serikali, wengine ni magavana, wengine ni maseneta na wengine ni president. So sasa leo akiongea na wakati walikuwa wanafanya brief, brief meeting na hao president, media ikapewa nafasi yake imuulize maswali. So Finland media ambayo haigeogopa ikamuuliza maswali, Mr. President, watu wale wote ulikuwa umeabduct uliwarudisha? Na yeye Kasongo akasema kweli, kila mtu mimi nilikuwa nimeabduct nimemrudisha, na nikasema hiyo kitu sitawahi abduct tena. So Kasongo anasema amerudisha kila mtu alikuwa ameabduct na hatawahi abduct tena, na mumsamehe. Swali ni je, ni ukweli wale wote waliabductiwa na yeye amerudisha? Na kitu ya pili, familia ambazo zilipoteza wapendwa zao maisha yao ni aje? Eh? Na sauti yao iko wapi? Mama yake Rex Masai na wengine 60 ambao walikufa kwa sababu ya maandamano ya Gen Z, nao mambo yao iko aje? Compensation ya hizo familia iko aje? Ni vizuri umeadmit wewe uliabduct na ukarudisha. Tunataka kuona ukiajibika. Na wacha nikwambie, ikiwa kuna Mkenya atakuaminia kura yake tena hivi, pengine akuwe na kashida hapa.
Ruto is a political genius and other stories. Salam guys. Kenyans are always like, wait, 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 wait. That man is a political genius. Where? That man is a political genius. Please explain to me why this man just lies. So leo alikuwa anasema that every person who's been abducted has been accounted for, and there's a mechanism to account for the abductees. Or rather, is it the abducted? So he's proven Muturi right once again. So you know who's been abducting, on whose command, where they were taken, because even the National Police Service, Kanja, was perturbed. He did not know where the abducted members were because they were not in any police station in this country. Do we have a parallel security force running parallel to the ones that we know in this country? Anyway, nothing shocks me anymore. You see, when you're in a relationship with a liar, why would you ever want to believe them again? Because and a lie and a lie and a lie and a lie till there's not There's that song. And a lie and a lie and a little lie lie.
Kenyans, we're in this toxic relationship with this regime that just lies and lies and lies and lies. And so the abductions have not stopped. They're still going on. I think it's like tunaanza kuchoka. But like I said, tunameza glucose tukisonga mbele. Tunameza glucose tukisonga mbele. Mpaka tufike wapi? Mpaka tufike Canaan. So, salam guys, ni hayo tu kwa sasa.